Ladies and gentlemen, I would love to introduce you Mr. Nash, na atajielezea mwenyewe zaidi kwa details zake. So today atatufundisha jinsi masuala ya sponsored content and brand details, au sio? Clap hands for him again.
Mambo vipi? Mko poa? Mambo yanaenda? Content Creators Meetup. Okay. Bana, kwa majina mimi naitwa Safi Nation. Snashtz imezaliwa hapo. Kwa hiyo ni combination. Safi Nation. By the way, mimi nilikuwa mnasema kuhusu genius. Me, I was a genius, lakini ugenius ukaja ukapotea kidogo. Wakati nasoma kuanzia primary, secondary, mimi sikuwahi kutoka darasani alafu nikaenda kusoma. Sikuwahi. Na nilikuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nilipofika sekondari form 1, nikaa napenda sana kompyuta. Nikaa natengeneza sana na dina ma hardwares manini. Form 4 nikafeli. Form 4 kufeli, I was like, huyu sio mimi. Mimi ni moja kati ya wanafunzi ambao nilisema mwenyewe nahitaji kurisiti. Nikamwambia mama, bwana, nahitaji kurisiti, lakini nataka niende niombewe sehemu katika shule ya boarding. Sikuwa nasoma boarding. Nikafungiwe kule kwa sababu nilikuwa naamini na mambo mengi sana mtaani. And then nikirudi nifanye mtihani. Nikaenda kule, nikaja nikafanya mtihani. Yale matokeo ambayo niliyakataa, yale yale yakawa ni cut and paste. I say. Pale nikasema basi, ndoto yangu ilikuwa ni kusoma computer science, lakini unajua kusoma computer science lazima uende chuo hivyo ufaulu vizuri science nini uende. Nikasema hapana. Kuna mtu mmoja akanipa wazo, kwa sababu mbona unaweza kupresent? Okay, kwa hiyo nikasoma journalism. Nikaenda St. Augustine pale nika-apply, ukanikubali, nikafanya mass communication. Kwa hiyo ikawa imeshahama kule katika masuala ya makompyuta nini, ni journalist. Unajua kipindi kile ukiwa unasoma uko chuo unatamani uwe Clouds, yani ndo ndoto ya vijana wengi. Nikakutana siku moja na marehemu Ruge Mutahaba. Nikamwambia bwana boss, naomba kazi, mimi naweza sana. Akaniambia sawa, hebu chukulia mfano, namtoa Bidazen pale na kuweka wewe unafanya nini? Ah, see. Nikasema kweli, nafanya nini? Mimi napenda sana movie. Napenda sana filamu. Nikiangalia movie naweza nikaangalia na Grisanti, hata ondoka na kitu kingine, mimi nikaondoka na kitu kingine. Nikakaa nikasema mimi si journalist. Hapo nimeshafanya fanya kazi katika baadhi ya media, nikaenda Global TV, nikaenda East Africa. Lakini watu asilimia media zote zinataka udaku, sio kitu changu. Global nimefanya sana udaku ile, hamna kitu kinanikera kama wasanii, celebrities. In time wakiwa na shida watakupigia simu, ukiwa na shida wewe atakukataa. Sipendi. Nikaa nimeacha sasa. Nikasema lakini napenda filamu. Kwa nini siwaambie watu filamu kwa Kiswahili? Watu wengi hawaelewi kuhusiana na filamu. Najaribu kutoa background kidogo. Nikafanya ile ikawa imeenda poa sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kaiser, ni founder wa dukani kwetu iko Rose Garden. Akaona wakati nafanya filamu kwa Kiswahili. Sasa yeye siku moja akaniita, lakini akanambia kuna kitu akatufanye. Ndio mtu wa kwanza kunionyesha wakina Marcus Brownlee, Mr. With Boss wanaofanyia reviews za product. Mimi nataka tufanye hivi katika duka langu, lakini tusifanye movie, tuzungumzie bidhaa. So alivyonionyesha mimi kitu kika, mimi mbona mavitu ndo ambayo yamenifanya nimefeli? Kumbe ni mchongo. Sikuwahi kufikiria kama kuongea teknolojia. Nikasema sasa naama nafanya teknolojia kwa Kiswahili. Video yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa ni 4K ni nini? Nikaelezea 4K. Nikafanya video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi sijaanza muda mrefu sana, nimeanza 2020, corona wakati inaanza hii. Nikafanya 2020 katikati mwezi wa 5 wa 6, simu ikaita CRDB. CRDB ilikuwa ndo wanaachia sim banking. Wakaniambia tunaomba ufanye review. Walilipa vizuri. Gari ikawakia pale. Kwa hiyo maisha mengine yakaendelea mpaka leo. Nilikuwa najaribu kutoa background kidogo. Nataka nizungumzie sponsored content, nizungumzie brand deals, lakini pia nimalizie na UGC, user generated content. Sponsored content tunajua ni kwamba utatengeneza content yako, utaweka hela, watu wataona. Sana sana unatakiwa kuelewa pale ambapo unaweka hela, hata kama dola 50, inachokusaidia Instagram ama YouTube ni kukupa watu wengi kuangalia, lakini bado ina matter ile content umeitengeneza vipi. Kwa mfano, kuna content moja sidhani kama mmeshaiona Instagram sana. Jamaa inaelezea kuhusu application ambayo ina change lugha.
Jamaa anavyosema sijui nini nini kwa Kitaliano ni hivi, kwa Kiingereza ni. So ile catch up ya ushaiona eh? Jinsi ambavyo inaanza ile content inakufanya wewe uendelee kusikiliza. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni content creator, unatengeneza content na unataka kusponsor, kuna vitu vya kuzingatia kwanza. Kwanza kuanzia intro tu ya ile content. Na content nzuri ya kulipia at least iwe na sekunde 30 tu. Ukiweka pale itakuwa sio content tena ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia unapoanza tu pale. Intro, mtu akae aenjoy na ile dola yako 50 ambayo umeapply. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Na kuna kitu ambacho mlikuwa mnazungumza hapa, I mean tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Genius. Nani ameshaangalia movie ya The Hercules ambayo amecheza Dwayne Johnson hiyo, cheza The Rock? Mwisho wakati naisha, kuna actor anaitwa Ian McShane alisema ya kwamba you don't need to be a demigod to be a hero. You just need to believe you are a hero. So sometimes you don't need to be a genius to be a hero. You just need to believe you are a hero. So kila mtu ni genius. Japokuwa watu wote waliokuwa hapo walikuwa wanasema mimi ni genius, mimi ni genius. Genius doesn't matter. Just believe kwamba unaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho kipo katika content creators, sio lazima wote tuonekane, lakini pia sio lazima wote tuongee, lakini pia sio lazima wote tuongee na kuonekana. Sometimes kuna mwingine anaweza kuwa ni content creator mzuri sana kwa uandishi tu, mwingine anaweza kuwa mzuri kwa kupiga picha. Asilimia kubwa ya wengi ambao wanazaliwa wanaamini mimi mpaka niongee nionekane. Hiko ni kitu ambacho tunakosea. Angalia kwanza engo yako. Mimi nilijua ni mzuri sana kwenye kuongea, so acha niongee. Mimi ukinipa kazi ya kuandika nitafeli. Siwezi kuandika. Hata script mimi siandiki script. Najitahidi ni memorize, nikiongea pale nimemaliza. Kwa hiyo asilimia kubwa tunataka tuonekane. Kwa mfano kuna dogo mmoja sijui ni Marekani yule, sijui juzi ndo nilijua kama ni, sijajua asili yake lakini ni Muhindi. Anaitwa 9 to 5 Mac. Anafanya review. 9 to 5 wakati anaanza alikuwa ni unasikia tu audio, ana cuts nzuri, kamera kali nzuri. Baadaye akaja akabadilika, akataka kuonekana. Kuna ule uzuri umepotea kwa sababu test yake ni nzuri zaidi. Ukimwangalia hana sura ya kuuza katika video, lakini akiwa anaongea una enjoy. Yes, ndo content creations lazima ujue mimi najua sina sura ya kuuza, just usionekane, ongea. Mimi naweza kuuza na naweza kuongea, ongea. Sawa? Kuna mwingine ni mzuri sana kwenye picha, ndio maana hata tufanye content kali kiasi gani, bado billboard itakuwa ni moja kati ya advertisers kali sana. Ikikaa pale watu wengi, mtu na gari yake atapiga pap, ataendelea, lazima itaonekana. Kwa hiyo sio lazima uonekane. Unapofanya content ya kulipia, hakikisha umeitengeneza katika standard ambayo fulani akiona tutaendelea kukaa. Unaweza ukaweka dola nyingi sana afu isifanye kazi kwa sababu mtu amepita, hajakuwa attached na kile kitu ambacho wewe umekiweka pale. Nikitoka katika kulipia kwenye brand deals, mimi nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu I mean, namshukuru Mungu nimekutana na watu wengi sana. Brand deals, asilimia kubwa ya content creators kuna kitu ambacho wana mix. Nadhani content creator ili uwe mzuri sana, sahau kuhusu fame. Acha fame ije yenyewe tu. Usifanye ili upate umaarufu. Acha hiyo fame kama itakuja ije. Ukishaishi content creators lakini nataka watu wajulikane, utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Utataka kuishi kama ma celebrity sasa, which utatoka katika njia yako. Tunaamini YouTube kuna hela nzuri, which tuambiane ukweli, hakuna hiyo hela ambayo watu wanafikiria kwenye YouTube. Hakuna hiyo hela. YouTube kutengeneza dola 1000 inakuhitaji huo sijui umeweka contents ngapi. Na ubaya wa sisi content creators, video zetu haziangaliwi hadi mwisho kwa sababu asilimia kubwa ya wabongo wanapenda udaku. Mimi nitakaa nitakwambia 4K nini? Ni namba ndogo sana ya watu ambao watahitaji kusikiliza hadi mwisho kujua 4K ni kitu gani. Na YouTube inakulipa vizuri ukipata watch time kubwa zaidi. Ina maana ile video ya kama ina dakika 10, watu kama 1000 waangalie dakika 10 zote, utapata hela nzuri. Which sio watu wote ambao wanamaliza. So kama ni mtu ambaye unafikiria kwenye hela ya YouTube, futa hiyo. Utaipata ndio ya kununua bando, ya kufanya vitu vingine, lakini sio hiyo hela ambayo ya kufanya wewe upate maajabu. Brand deals zinakujaje? Unawezaje kupata brand deals?
Unapotengeneza content, jua biashara yako kwanza. Ijue vizuri biashara yako. Anaweza akaja mtu na usiishi kwa watu wengine. Mtu ameposti, "Ah, mimi bwana nusu saa nalipwa dola 4,000." Okay. Lakini uhalisia hizo hela kuzipata ni shida sana. Zipo hivyo ambavyo watu wanaamini zinatolewa kwenye design hiyo. Wanajaribu tu kujibrand, which sio kweli. Kwa sababu Vodacom wafanye kazi na wewe, wana bajeti yao. So wewe lazima uta apply by their rules. Wana bajeti yao, watakuita pap, Gilsant, bwana, hii na hii bajeti yetu hii hapa. Hiyo ndo corporate jinsi ambavyo inafanya kazi. Mtabageni, lazima uishi ndani yao, hawezi kuadjust, tayari imeshapitishwa. Utaki, watakupunguza, watatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akasuit. Kwa hiyo lazima wewe utafanya kazi kuendana na matakwa yao. Sasa unawezaje kupata hela? Lazima apart from kutengeneza content, wewe unazalisha content, lazima pia kichwa chako kijue jinsi ya kutengeneza hela kupitia katika hiyo content yako. Simu sio rahisi sana simu kuita. Simu zitaita, lakini hazitokuwa simu za milioni 4, ziwe za milioni 4 zinaweza zikatokea, lakini kwa mwezi kaja moja. Milioni 4 zije mfululizo sio rahisi. Lazima ufikirie nje ya box jinsi ya kuweza kutengeneza. Asilimia kubwa ya content creators hatuishi katika corporate world. Hela nzuri ipo huko corporate world, sawa, makampuni makubwa ndio wanatoa hela nzuri, lakini pia wana utaratibu wao. Watakuita pap, "Yusuf, njoo." Papa papa, wewe ni okay, tunahitaji kufanya kazi na hatutaki kufanya kazi na wewe individual, tunataka kufanya kazi na kampuni. Umekuwa registered, unalipa kodi? Okay, tunataka tukutolee. Vitu vingine vinawezekana, lakini wakishakuona ni individual, kama wanakuhitaji sana watakuchukua, lakini watakulipa hela ambayo hakustahiki kulipwa, kwa sababu na okay, it's just individual, sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wengi tuna vimiss. Tunazalisha content zetu nzuri kali, lakini je, unapokuja katika corporate world unaweza ukaendana nao, unaishi katika hayo maisha yao? Kwa sababu watataka vitu bwana, tunaomba sijui, tunaomba profile yako, tunaomba company profile, tunaomba sijui nini. Hauna, just una Instagram yako, sawa. Ukiangalia una wewe hatufai, labda uwe ni mtu ambaye sasa sijui tuseme ni omega level, yani pasipo wewe hiyo kazi hawezi kufanya. Watakuchukua, lakini pia hawatokulipa katika iko kiwango ambacho unastahiki. Lakini pia kingine ni kujua unaishi na watu gani. Kuna watu ukikaa nao, mimi nina list ya watu najua huyu nikikaa naye atanipa mchongo, huyu nikikaa naye tutapiga tu story, hatuwezi kufanya chochote. So yule ambaye anajua atanipa mchongo ni mtu ambaye naishi naye muda mrefu sana. Yaani utakaa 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 utakaa. Kuna kazi moja nilipigiwa na Kenya, ni Wakenya walinipigia, ni agents wa Kenya. Sasa I was like, Wakenya wamewezaje kuniona? Haikuniumiza kichwa ni Kenya wananilipa vizuri, inaniumiza kichwa kwanza wamewezaje kuniona. Nikajaribu kuchimba kuchimba, nikaja nikagundua kuna mdau mmoja tulikutana muda mrefu sana kwa jinsi ambavyo tuliishi. Kwa hiyo yeye ndo alirecommend kwa wale jamaa, hebu mchekini huyu jamaa. Na content creators, kikubwa kingine, usiamini watu wanakujua, watu hawakujui. Yaani usiishi kwamba mimi nikifika Mlimani City, ah, okay, mimi Temidayo hapo Rich Star watu wananijua. Watu hawakujui. Yaani usiishi katika maisha kwamba watu wanakujua. Ishi kwamba mimi watu hawanijui. Unaweza ukatokea sehemu ukavimba ukaamini watu wanakujua, watu hawakujui. So ukashindwa kujiuza ukiamini kwamba watu wananijua mimi ni fans, naonekana TikTok boy napiga sana. Watu hawakujui, brother. So ishi katika maisha kwamba amini mimi nakaa na watu tunapiga story hivyo nini. Unaweza kukutana na Gilsant amekaa na mshikaji wake, ukampa hai mwana pembeni, ukamvimbia, ukaamini kwa sababu Gil anakujua na mwana anakujua, kumbe mwana hakujui. Sijui unaelewa. Kumbe mwana ni deal kubwa sana hata kuliko Gilsant. Ni kitendo cha kusema tu bwana, huyu mshikaji anaitwa mtu fulani, anafanya graphics designing na ni mshikaji ambaye anapiga tutorial yuko vizuri sana. Ah, poa brother, naomba namba yako. Nimesha click, kuna kampuni inataka mtu wa graphics hizo nani, imeenda hiyo. Okay. Kingine cha mwisho ni kuhusiana na UGC, user generated content. Hii maana yake ni nini? Ni users wa product yako kutengeneza content hata pasipo wewe kuwalipa.
Let's say sisi tunafanya review za simu, eh? Sometimes hata Apple hawajakulipa, lakini tunaamua na kufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu kwetu ni it's a content. Kwa hiyo unapotengeneza content ya design hiyo inakusaidia wewe content creator kukua pia, lakini pia unaangalia unatengeneza content ya design gani, ni brand gani ambayo unaifanyia. Leo hii mimi nikisikia Apple ametoa update, nitainvest muda mwingi sana kutaka kufanya research kujua nini niende nayo, kwa sababu najua kwangu it's numbers, watu watanicheki. Lakini pia tunaweza tukawa wote tusio content creators, tukaja tukaenda tukabadilika, tukawa tunafanya biashara. Biashara yako itengeneze kwenye kiwango hiko, yani iwe ni deal, mtu aone kwamba mimi kuongelea biashara fulani hata kama sijalipwa kwangu ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa mfano nataka nichukulie mfano mdogo. Kwa mfano watu ambao wanafanya reviews, ambao wanafanya tutorials za graphics designing nini nini nini, kuna vitu ambavyo naamini ni vitu ambavyo wanataka kujilink navyo. Apart kumwambia mtu kwamba hii ni Adobe Audition, hii ni Premiere Pro nini nini, kuna vitu ambavyo unatakiwa ujiweke navyo karibu ili watu wakuone noma. Kwa mfano, kaa karibu na Nvidia manini. Imetoka Nvidia fulani, fanya review, waambie watu kwamba bwana, hii once ukitumia Premiere Pro ya mwaka fulani na hii ni kali zaidi kwa sababu hii. Kwanza umefanya tu free review ya Nvidia which ambao haikulipi, lakini kwako inakuongezea ile watu wanakuona huyu jamaa ni noma, lakini pia inakuongezea watu kukuona kwamba huyu mshikaji anajua vitu vingi. Kikubwa katika content creators ni kutengeneza solution basi. Yaani ukiweza kutengeneza solution, voila, watu wanachotaka kukisikia basi ukiwapelekea tayari wewe utakuwa umefanikiwa katika kiwango kikubwa sana. Asante sana.